Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kwa kile kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu kuhusiana na ile kazi ambayo aliitangaza Harmonize tokea mwaka jana kwamba anakuja na kazi, ambapo kazi hiyo bwana ni kwamba kwa mwaka huu hapa atafungua na kolabo ya kwanza kabisa akiwa akimshirikisha Anjella. Anjella, kama nilivyokuelezea, kama upo karibu na channel yetu au mfuatiliaji wa hizi habari, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Anjella ni yule mwanadada ambaye Harmonize ndiye alimtoa. Harmonize ndiye amemtoa, yani ameamua amuintroduce na ameamua kwamba afanye naye kazi na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba ile ngoma bwana imetoka siku ya leo na sasa hivi imepata feedback nzuri, mapokezi yake yamekuwa mazuri kwa sababu hata promotion yake pia ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo Harmonize ameweka update hiyo kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika kwamba Konde Music Worldwide present to you brand new audio All Night by Tembo Harmonize featuring Anjella, produced by B-Boy Beats, yani producer wa hii ngoma ni B-Boy Beats. Mixing imefanyika na Mr Simon, yule mzungu fulani hivi ambaye yuko karibu sana na Harmonize. Pia vile vile kwa sasa hivi ngoma hiyo tayari iko available katika digital platforms zote duniani. Konde Gang for everybody. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So ni kwamba Anjella mwenyewe amekuja akashukuru akani kwamba amesema kwamba my brother, sina la kusema zaidi ya kushukuru na kuombea Mungu akuinue ili uweze kuinua vipaji vipya vilivyopo mtaani. Asante Mungu. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Anjella kwa Harmonize kutokana na kupata kolabo, na kolabo hii ni yeye mwenyewe Harmonize alimuomba Anjella afanye naye kazi, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So siku ya leo ya Valentine's Day ndo siku ambayo walipanga kwamba waachie ngoma hiyo, na ngoma tayari ishaachiwa na wimbo kiukweli, wimbo nimeusikiliza, uko vizuri, yani ni wimbo fulani hivi mkali sana, na ikiwa kama kawaida Harmonize ameumiza sana katika suala zima la lyrics za huu wimbo. Kiukweli Harmonize kama kawaida anajua jinsi ya kuandika, na Anjella yeye amepata nafasi ya kufanya ile chorus. So chorus ni kwamba amesimamia Anjella mwenyewe. Ni wimbo mzuri sana ambao kiukweli unaweza, ni wimbo wa takriban dakika 2 na sekunde 49, lakini ukiusikiliza kwa sababu ni wimbo ambao ni mzuri, vitu havijirudi rudi sana, unaweza ukadhania kama vile ni wimbo wa dakika moja. Yani ni wimbo fulani hivi mkali sana, unaweza ukausikiliza zaidi ya mara moja. Mimi nimeusikiliza zaidi ya mara moja. Ni wimbo mzuri kiukweli, unachezeka, wimbo fulani hivi una vibe na lyrics za mule ndani zinaeleweka. Kwa hiyo ni wimbo ambao kidogo unakwenda na wakati. Ni wimbo mzuri in short, na beat pia iko vizuri. So huyu producer wa Harmonize yuko vizuri kweli kweli. Namzungumzia huyo producer wa Harmonize anayefahamika kwa jina la B-Boy Beats. So ni kwamba wimbo ni kwamba Harmonize humu ndani ameimba sana sana kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu ameandika kwamba kama vile ukitazama hapa lyrics fast fast ni kwamba amesema kwamba she say she don't wanna leave me lonely, she like the way I know how to control it. Yani anamaanisha kwamba amesema hataki kuniacha peke yangu kwa sababu anapenda the way ninavyo control. When I'm wrong I know how to say sorry, yani nikiwa nimekosea najua jinsi ya kusema samahani. I tell her baby you know me better so please don't worry. Namwambia kwamba baby unanifahamu vizuri, kwa hiyo tafadhali usiwe na wasiwasi. She like my swag, of course I'm young. Anapenda swag zangu kwa sababu ni kijana. And I know how to play with my tongue, na najua jinsi ya kucheza na ulimi wangu. My baby she don't need my paper, she got on. Yani mpenzi wangu hapendi paper, yani akiwa anamaanisha paper sio kwamba paper karatasi, anamaanisha pesa hapa. She got on, she got on. For my baby I go be Undertaker, she's not alone. Yani kwa mpenzi wangu nitakuwa kama Undertaker, hayuko peke yake. She's not alone, she's not alone. Hiyo ni ile, huu ni mstari wa kwanza kabisa, ile verse ya kwanza kabisa ya Harmonize ambayo Amefungua nayo. Then Harmonize akaja akarudi na hii wanaitaga nadhani kuna vile vibwagizo na vitu vingine kama hivyo. Hivi ni vitu vya muhimu sana kwa wasanii wazuri wote wanatumiaga hivi vitu kwa sababu ni vitu ambavyo vina stick sana kichwani, vinamfanya mtu hata kama anaimba imba huu wimbo, ni huu wimbo unakuwa kichwani kwako, yani unaukalili kiurahisi sana kwa sababu ya hivi vitu ambavyo huwaga unawekaga humu ndani. Hata ukienda chooni kuoga basi obviously utakuwa unakumbuka baadhi ya mistari, utakuwa unaimba mwenyewe. So hiyo ni moja kati ya zile sifa ambazo zinafanyaga ngoma iwe hit song, ni kuwa ina stick kichwani. Ya hilo ni dini hapo nimedondosha kwa wale watu ambao wana idea na mziki, kwa wanaweza kutumia. Ushauri wa bure hapo. So hapa ni kwamba Harmonize ameimba vitu ambavyo of course obviously havina maana sana, lakini ni vitu vya muhimu sana kwa katika wimbo. Kwa hiyo hapa Harmonize alikuwa anaimba she do she do she don't want, she do she do she don't want, yani akiwa anamaanisha kwamba she don't want nobody, hamuhitaji mtu yoyote, lakini the way alivyokuwa anaimba alikuwa anairudia rudia ili ikae katika vichwa vya watu, mtu uwe unaimba we mwenyewe. Kwa hiyo hii ni trick ambayo wasanii wazuri huwaga wanaitumia. Ni kitu ambacho unaweza ukachukulia wepesi wepesi, lakini ni kitu ambacho cha muhimu sana. So kuna hiyo nafasi hapo Harmonize anaimbaimba sana hiyo kitu ya she do she do she don't want, she do she do she don't want, she don't she don't she don't want, she don't want nobody, akairudia tena. And then Anjella sasa ndo anaingia katika chorus hapa, anasema kwamba one time for my baby, two time for my baby, three time for my baby all night. Yani mara ya kwanza kwa mpenzi wangu, mara ya pili, mara ya tatu kwa mpenzi wangu usiku kucha. So ni kitu ambacho ni chorus ambayo pia vile vile obviously ni chorus ambayo ina stick katika vichwa vya watu, kwa sababu naweza nikakupa mfano wa baadhi ya chorus ambazo zinafanya nyimbo zinakuwa banger au nyimbo zinakuwa zina trend worldwide, ni kama ile Gucci Gang. Kama unafahamu Gucci Gang, ni jamaa alikuwa haimbi kitu chochote cha maana, lakini alikuwa anaimba tu Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, and then ile chorus ikawa imestick katika vichwa vya watu. Mwisho wa siku watu wakawa wanaimba tu ule wimbo and then ukawa hit song. So ni vitu ambavyo kiukweli vinasababishaga ngoma tu inakuwa hit, na hiyo ndio moja kati ya trick ambazo wasanii wazuri kama wakina Harmonize na wasanii wengine, hata Diamond mwenyewe pia anatumiaga sana vitu kama hivi. Ndio maana unakuta sometimes Diamond anaanza kuimba ukuti ukuti kwenye nyimbo ile pale, ni tricky ya mtu kukariri wimbo kiurahisi, na hata kama mtu ajui Kiingereza basi ile sehemu obviously atakuwa tu anaweza kuiimba. So hicho ndo kitu. So hii hapa ndo chorus aliyoimba Anjella. Anjella amepewa nafasi ndogo sana, lakini the way alivyoimba humu ndani unaelewa kabisa kwamba ile powerful, ana vocal range fulani hivi kali sana. Unaweza ukamcompare hata na wasanii ambao wako hata Nigeria. Yani the way alivyoimba humu ndani mimi nilihisi kama vile ni mtu kama Yemi Alade hivi au Tiwa Savage, kwa namna moja au nyingine, kwa sababu quality ya sauti yake iko vizuri, japokuwa hajapewa nafasi kubwa, ameonyesha tu uwezo aliokuwa nao, lakini tumejua kwamba Anjella yuko vizuri. Kwa hiyo kila laheri kwake. Obviously tutapata nafasi ya kumsikiliza tena Anjella akiimba wimbo wake, na tutapata obviously, yani tunaomba hopefully iwe apate nafasi ya kuimba sana ili tusikie uwezo wake, yani aweze kudhihirisha uwezo aliokuwa nao na jinsi anavyoweza kutumia sauti yake. Lakini hapa katika chorus ameimba sehemu ndogo sana, lakini amefanya vizuri mno. So Anjella hapa ameimba hivyo kwamba one time for my baby, two for my baby, three for my baby all night. So hiyo ndo nafasi ambayo ameimba Anjella. Then Harmonize akarudi tena akaimba kwamba she like the way I call my she like the way I call my baby. I like the way she move on my bed. She told me, baby, yes, I'm ready. I give her everything, now she's ready. She like the bedroom, she like the view. I like the shape and no any doctor do. Better, better, better. She gave me sweater, sweater, sweater. Anataka twende Serengeti, Zanzibar, Kilimanjaro. Anahamisha pale nilipozoea, anataka kuweka kwenye mtaro. So hayo ni maneno ambayo ameimba Harmonize, na pia vile vile kuna maneno fulani hivi ya mafumbo kwa ajili ya kuacha mashabiki waanze kujiuliza na kuanza kutafsiri wenyewe hii ngoma. Kama huo mstari aliosema kwamba anahamisha pale nilipozoea, anataka kuweka kwenye mtaro, ni msemo, ni mstari ambao una mafumbo mafumbo. Kwa hiyo watu watakuwa wanaanza kujiuliza, kuspeculate kwamba hapa alikuwa anamaanisha nini na nini. Ni moja kati ya trick ambazo kama nilivyokuambia hapo mwanzoni huwaga zinatumika katika kukonka mashabiki, yani kuondoka na kijiji, tunaweza tukasema hivyo. So hii issue ya Kuimba hapa kwa Kiingereza, lengo la Harmonize alisemaga kwamba anatumia zaidi lugha hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi zake zinapenya kwenda nje zaidi, kwa sababu hata ukitazama kwa uwezo ambao aliokuwa nao Diamond Platnumz kwa mfano, ni kwamba Diamond anatumia zaidi Kiswahili katika nyimbo zake na kazi zake huwaga zinaenda, lakini haziendi kihivyo kama the way wasanii wengine wa Nigeria walivyotupiga gepu, kwa sababu ngoma zao ni za Kiingereza na zinatembea mno. Kwa sababu hiyo ndio maana unatazama hata Burna Boy amekuja kama miaka 4 tu iliyopita hapa na tayari sasa hivi ameconquer the world, kwa sababu dunia nzima maana alishapata nafasi mpaka kwa perform Coachella na wakina Migos. Hicho sio kitu cha kitoto. So Harmonize naye pia anataka kutumia zaidi Kiingereza kwa lengo hilo. Sasa hatujajua kwamba inakuwaje kuonyesha uzalendo na vitu vingine kama hivyo, lakini still Harmonize anafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kwenda mbele. So ndio maana hata humu pia nadhani hiyo ndio inaweza ikawa ni sababu ambayo imemfanya Harmonize atumie lugha hii ya Kiingereza. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen hapa. So Harmonize ameimba hivyo kwamba amesema kwamba anapenda the way ninavyomuita baby, na ninapenda the way yeye anavyo move katika kitanda. She told me baby yes I'm ready. Ameniambia baby niko tayari. I gave her everything, now she's ready. Nimempa kila kitu na sasa hivi yuko tayari. She liked the bedroom, anapenda chumba. She liked the view, anapenda the way kinavyoonekana. I like the shape, no doctor do. Ninapenda umbo lake au umbile lake, hakuna dokta aliyehusika. Yani kama vile hakuna daktari aliyehusika, kwamba anamaanisha kwamba hakuna ile plastic surgery wala nini, kitu ni natural. So akaendelea kwa kusema kwamba better better better, she gave me sweeter sweeter sweeter. Yani ni vizuri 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 na ananipa utamu utamu utamu. Anataka twende Serengeti, Kilimanjaro, anahamisha pale nilipozoea, anataka kuweka kwenye mtaro. So Harmonize akarudi tena kwenye ile trick yake ya she don't, she don't, she don't want, she don't, she don't, she don't want, she don't want nobody. And then Anjella anakuja sasa na chorus kama kawaida, one time for my baby, two for my baby, three for my baby, all night. Inarudiwa hiyo mara mbili, obviously inarudiwa mara nne, and then Harmonize anarudi na ile she don't want, she don't want nobody. That's it, ngoma inakuwa imeishia hapo. So ni kwamba ni ngoma fulani hivi kiukweli imetulia haswa. Nimependa sana the way Harmonize anavyoandika ngoma zake, na hii ngoma mimi ninajua tu kwamba lazima itakuwa hit. Ni ngoma ambayo najua tu kwamba pia vile vile itaenda katika chati tofauti tofauti, itafanya vizuri katika chati tofauti tofauti, itakuwa hit song. Ni ngoma kali in short. Nisiongee sana, ngoma ni kali sana sana, na wewe pia unaweza kumweka maoni yako hapo katika comment section. So ngoma imekuwa produced by B-Boy Beats na imefanywa mixing na Mr Simon. So ni ngoma fulani hivi kiukweli iko vizuri kweli kweli. So that's it. Okay, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, kwa sababu watu wengi sana hapa nikitazama hapa maoni, kama huyu hapa anasema kwamba drop it off, I'm ready for it, I can't sleep without listening to even I can't sleep without listening. Let's go Konde Gang. So ni kwamba watu hapa wamekuwa wana comment ni nyingi sana, watu wamependa sana hii ngoma, kila mtu ameweka maoni yake kuhusiana na the way Harmonize alivyofanya humu ndani. So kiukweli ngoma iko vizuri, weka maoni yako katika comment section, pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Hopefully pia Harmonize atatudondoshea video soon. Tutaitazama pia video iko vipi, kwa sababu kipindi wamesha rekodi hii kazi, walienda pia Zanzibar kwa ajili ya kwenda kushoot video na Anjella. So tunataka tuone nini kitatokea katika video, lakini katika upande wa audio naipa almost asilimia 99.999, yani ni ngoma kali mno. So dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.